Babu, umefanya vizuri sana kumleta houseboy nyumbani, maana mazingira masafi muda wote.
Ni kweli hicho unachokisema. Sema tu wewe ni mtoto mdogo, lakini sisi watu wazima tunawajua watu wanaoitwa wahenga ambao wanasema hivi, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Na mimi naongeza kwamba ukiona vinapendeza ujue vimegharamiwa. Yaani ni nguvu ya ziada imetumika hapo. Unajua mimi ni tofauti kabisa, sio sawa na kule kwa bibi yako. Kwa sababu bibi yako yeye ana timu, lakini kipa yeye, beki yeye, mshangiliaji yeye, refa yeye, kocha yeye. Sasa kwangu ni tofauti. Maana yeye anataka kila kitu afanye yeye.
Jamani babu, kwenye mazungumzo yetu bibi amefikaje? Ujue kipindi wanavaa suti au nguo safi, kuna wengine wanavua nguo safi na wanavaa chafu ili waingie kazini.
Naona hapo umenipa verse unahitaji chorus, lakini tuiache hiyo. Ninachotaka kukwambia ni hivi. Wanasema kwamba ukiona kwamba shairi halijakuelea ujue kwamba halikuhusu. Vipi kijembe hicho ulikuwa unapiga nani labda kwa mfano?
Lakini babu, usimseme bibi vibaya, maana hata yeye hajapenda kuwa kwenye hali ile. Mungu ndo anayepanga fungu la umaskini, na sisi hatujui kesho yetu ikoje.
Sijamsema vibaya, bali nimeeleza ukweli uliopo. Tofautisha kati ya kumsema mtu na kueleza ukweli alionao. Na mtu anapotenda jambo la sifa, ukiacha kutamka sifa yake unamdhulumu haki yake. Kama ameloga mwite mchawi, kama anaiba mwite mwizi. Kwa hiyo namueleza bibi yako jinsi alivyo.
Mimi naenda ndani kujisomea, ila kama usisahau mkono ule kuinua kwenye shida na tabu.
Kaka jamaa bwana. Yaani kuliko umtaje bibi yake, afadhali umkamue jipu kabla hajakomaa. Yaani lakini ukweli utatajwa vile vile ulivyo. Ndio maana nilikuwa nakataa siende kwa bibi kwa sababu anaiga ushamba. Yaani kuona tu mfanyakazi tayari, maana kule kwao ni ajabu. Kule kwao mtu akinunua robo kilo ya nyama anatafuta bodyguard.
Yaani hapa akitokea tu piga picha. Leo lazima mission nikamilishe leo leo.
Ehe, hapo uko unafanya nini hapo?
Mimi nilikuwa na mingo zangu tu.
Uko na mingo zako? Mingo zako mtaani kwangu hapa, nyumbani kwangu kabisa. Una mingo.
Pia hii ni njia mimi nilikuwa napita.
Vitu vyangu vinapotea hapa nyumbani, nguo zangu zinaibiwa, viatu vyangu vinaibiwa hapa nyumbani. Kumbe wewe ndio unaniibiaga vitu vyangu, sio?
Vitu vyako vinapotea? Wewe ukiangalia sura inafanana na mwizi.
Ni mwizi kabisa, angalia na hata hizo rasta zako kama nani mfagio wa wachawi. Eh? Unaizoea nyumba sio? Au wewe ndio unaniharibia mtoto pale?
Nini kinachoendelea? Mbona nasikia makelele?
Huyo anayekimbia huyo alikuwa anachungulia hapa. Unamfahamu? Eh?
Hata simfahamu.
Umeanza kuniletea uhuni wako hapa nyumbani, sio?
Hapana.
Unanipanda kichwani sio mwanangu? Eh? Unafahamiana na huyo sio? Unanizoea sana, sio mwanangu? Eh? Hao ndio wanaotuibia hapa nyumbani. Utaniambia vizuri. Huyo ni nani?
Uko wapi? Maana ameondoka muda mrefu sasa.
Unaona sasa, mimi ndio mambo ambayo siyapendi haya. Kwa nini sasa usimwambie kama umeshafanyia operation? Hii siri utakaa nayo mpaka lini? Lakini hizi lawama zingine mimi huwaga sizipendi kabisa. Aya, upo sehemu gani sasa ili niweze kuja? Basi sawa, nakuja sasa hivi hapa. Hapa mpango umeshakaa sawa. Ila sasa sijajua jinsi ya kumwambia shemeji. Maana lazima tu atauliza ila tumetoa wapi.
Na, mama, kiukweli nimefurahi kweli kumuona Kingu karudi.
Lazima ufurahi kwa sababu ni rafiki yako.
Na hapa nawaza nikimaliza tu kula niende kwao kwa ajili ya kujisomea. Maana huwa ananipa hamasa kweli ya kujisomea.
Angalieni, msije mkawa mnaenda kucheza tu huko, mimi najua mnajisomea.
Ah, hamna. Wewe usijali mamangu. Wewe jua kabisa hapa umezaa jembe la kuja kukukomboa baadaye.
Basi maliza kula uweze kwenda.
Roku, vipi ndugu yangu? Uko wapi? Maana niko na shida kweli yani. Da. Nilijua upo karibu. Maana dadangu yuko anaumwa. Nilikuwa nataka unisaidie kumpeleka nyumbani. Shida gani tena hiyo? Siku zote usilojua ni sawasawa na usiku wa giza. Hemu Roku, tuachane na hiyo mada. Baadaye basi nitakutafuta. Yaani mtu unamtafuta kwa shida zako, naye anaanza kukuelezea shida zake.
Baba, nilikuwa nimezunguka huko sijakukuta. Kumbe umetulia huko.
Nilikuwa nimepumzika hapa. Kwanza nikuulize vipi? Kazi umeshamaliza muda huu?
Kazi bado nafika fika na ndima ua pale. Ila kuna hii pesa hii nimeokota pale. Sasa sijua ni ya kwako.
Sasa hili ni jaribio. Kama kweli huyu kijana ni mwaminifu kwenye kazi, hii pesa nitaikuta. Lakini kama si mwaminifu, sitaikuta. Na nina imani siikuti kwa shida zile haiachi.
Mbona nitazama tu. Hii nimekuta ndani kwako humu, nilikuwa nafika pale maua.
Hapana, ninajiuliza wewe ni mtu gani ambaye unaokota pesa uniletee wakati una uhakika kwamba ni ya kwangu? Huko ni kudekeza umasikini. Mtu unapookota hela ile ni ya kwako, unakwenda kuila.
Hapana mzee wangu. Mtu ambaye anaendekeza umaskini ni yule anayekula cha mtu, sio jasho lake. Lakini ili uteketeze umaskini inabidi utetee cha kwako ulichokitafuta kwa jasho lako, lakini sio chukua cha mtu.
Kijana wangu, hiyo nimeipenda. Endelea na tabia hiyo, itakusaidia maishani mwako. Na la mwisho, hiyo pesa baki nayo, itaendelea kukusaidia wakati unasubiri mshahara.
Lakini mzee wangu, hii sina zile hata mshahara wenyewe sasa.
Ni sawa, inazidi, lakini mara nyingi wanasema ukipanda wema kidogo unavuna mema mengi. Tofautisha wema na mema. Wema ni huu, mema ni mengi. Kwa hiyo wema kidogo, vuna mema mengi. Ndio kijana wangu, kiroho safi, hiyo pesa chukua, ni ya kwako.
Mama, mimi ndo naenda hivyo.
Mbona umebeba madaftari yote hayo? Unaenda kuhamia?
Kingu aliniomba madaftari kwa ajili ya kusomea.
Na wewe utakuwa unajikumbushia na nini?
Anarudisha kesho tu, maana naenda kupitia vipindi ambavyo hakuwepo.
Aha. Basi sawa. Uende wahi kurudi.
Haina shida.
Naomba uje guest tuweze kuongea na niweze kukuambia siri ambayo imejificha. Maana si unataka kujua ukweli. Naomba uje Imesta Lodge ndipo utakaponikuta.
Sawa kijana wangu, mzigo wako hiyo ni zawadi yako, iko nje kabisa ya makubaliano yetu ya kazi. Hayo ni maamuzi yangu mimi kama mimi, kwa ulichonifanyia mimi nimefurahi. Peleka nyumbani. Uliniambia kuna mkwe kule, hasa wajukuu nini, ndugu wafurahi, waambie babu kanipa zawadi hii.
Bwana mzee wangu, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa zawadi yako. Na nitawafikishia nyumbani na nitawaambia kama mzee kanipa.
Nitashukuru.
Basi sawa mzee, mimi kesho asubuhi nitawahi mapema. Maana kuna kazi nataka nimalizie malizie hapo. Then niende kwa huko nyuma.
Jitahidi uwahi. Nimefurahia utendaji wako, endelea hivi. Naamini kwa mpango huu mimi nitafika kupitia wewe. Sina shaka.
Haya, uwe na siku njema.
Na wewe una safari njema.
Niliomba Mungu Ili na mimi anipe kazi, na nimepata kazi, imekuwa kazi kuendesha kazi. Enyi walimwengu, naomba nihurumiwe, sipendi majungu, basi nisihukumiwe.
Kesta, hivi umekosa sehemu za kuniitia hadi unaniitia hapa? Hadi we guest?
Chumbani. Hii ni nyumba ya wageni. Pia nimekuita hapa kwa sababu ni sehemu tulivu. Hamna mpishano wa watu wala makelele yoyote yale. Kwa hiyo naamini maneno yangu yatakuingia akilini.
Sawa. Naomba uniambie ulichoniitia. Maana sijajua ni siri gani ambayo imejificha ambayo mimi sijui.
Mbona kuwa na haraka kiasi hicho? Nimekuita hapa na umetii wito wangu. Kwa sasa hivi ni bora ungeenda kuoga. Upunguze ile joto lako.
Kesta, hapa mimi sijaja kuja kuoga. Na nilipotoka nimeoga. Ila kilichonileta hapa ni hicho ulichoniitia. Kuna siri gani ambayo mimi sijui?
Nilichokuitia hapa sio kuoga tu na kuongea. Alafu mbona unakuwa mshamba kiasi hicho?
Huyu anataka kufanya nini?